Ndugu zanguni, ukifananisha I Made It ya Harmonize kwa mwaka huu 2024, ukifananisha na wimbo wowote ule uliotoka kwa mwaka 2024, ni kuikosea nidhamu na kuikosea heshima Bongo Flava. Lakini pia tunamnyima nguvu msanii wetu Harmonize ya kuendelea kuupambania mziki wa Bongo Flava, kwa sababu Bongo Flava sasa hivi inapambaniwa na wasanii wawili tu, ni Harmonize na Rayvanny. Sasa ukisikiza wimbo wa I Made It wa Harmonize, unaona kabisa huu ni wimbo wa kimataifa. Yuko Bob Shmurda mle ndani katika ile nyimbo, yupo Beni kutoka nchini Kenya, Bob Shmurda anatoka nchini Marekani, moja ya wasanii ambao ni wakubwa na wanafanya vizuri. Hoja zimekuwa ni nyingi, mara oh, Bob Shmurda viewers zake za kuna nini. Jamani, hivi nani amefuatilia vizuri views za Bob Shmurda? Ana milioni 900, milioni 900 views. Ana milioni 800 views. Ana milioni 700, ana milioni 600. Huyo ni Bob Shmurda. Hizo ni views za Bob Shmurda. Nyimbo zake almost 4 3. 900, 800, 700, 600. Nyimbo 4. Sasa huo Baba Levo anasema Bob Shmurda ni msanii wa kawaida. Sasa tumuulize msanii mkubwa ni nani? Sababu huo Diamond mwenyewe bado ni msanii mdogo. Inategemea Diamond unamweka kwenye level gani. Kwa hapa Afrika Mashariki sawa, lakini Diamond ukishavuka Afrika Mashariki hamna msanii. To be honest, tuzungumze ule ukweli. Niletee video ya Diamond ama audio ya Diamond ambayo ina views ya milioni 300 au 500. Niletee tu. Kwa sababu kuwa na views milioni 900, 700, 800, 600, it means wewe unafuatiliwa worldwide. Nenda kwa kina Burnaboy wote si wakubwa hao, kina Davido, nitafutie. Zunguka Nigeria ambao sisi tunaamini na wa Nigeria wamepiga hatua. Watanzania tuna kasumba mbaya sana. Zunguka Nigeria pale, angalia ni wasanii gani wa Nigeria waliopiga hatua. Niletee msanii wa Nigeria mwenye viewers 900 milioni. Niletee hapa msanii wa Nigeria. Sasa wakati mwingine ndio wewe Baba Levo ni chawa, unalipwa hela, lakini wakati mwingine zungumza vitu basi vyenye uhalisia. Bob Shmurda ni msanii mkubwa sana. Haya, tunaye Bien hapo nchini Kenya. Ukizungumza wasanii ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Kenya kwa mwaka huu 2024, hakuna msanii anayefanya vizuri zaidi ya Bien kutoka nchini Kenya. Nani atakayebisha? Anafanya vizuri sana na ngoma ile amefanya na Darasa, lakini na nyimbo zake kibao zinafanya vizuri. Sasa ukiangalia ile combination ya Harmonize, Bob Shmurda na Bien ni combination kubwa. Lakini wimbo wa nani umetoka wa Diamond? Sasa hapa ndo mimi natoaga ubishi kwenye takwimu. Maana mimi ni mzee wa fact. Twende na takwimu. Hii ni takwimu ya Audiomack. Harmonize ametrendi zaidi ya nchi 15. Nchi 15. Wimbo wake wa I Made It umetrendi zaidi ya nchi 15. Tena nafasi za juu. Austria imeshika namba 1. Katika nchi ya Austria wimbo wa I Made It umeshika namba 1. Unapotaka kujua kwamba huu ni wimbo wa kimataifa, angalia huu wimbo umeshika namba ngapi katika zile trending. Nchi ya Austria Harmonize ameshika namba 1 na wimbo wake wa I Made It. Lakini ukitoka nchi ya Austria, hapa hapa Tanzania, hapo ndo kuna kina Baba Levo na kina Ichibaba wanaompinga Harmonize. Ameshika namba 1 Tanzania, Harmonize na I Made It. Katika nchi ya Israeli alikozaliwa Yesu, mahali ambapo Yesu amezaliwa, Harmonize kaenda kutrend namba 1.
Alafu kuna mtu yuko kwa chochoroni anapiga kelele. Nchi ambayo ina mamitume ile, Israeli, ina watu kweli kweli wa dini. Harmonize anashika namba trending, anashika trending namba 1 nchi ya Israeli. Lakini katika nchi ya Burundi Harmonize anashika namba 1 hapo Burundi tu. Nchi ya Norway iko Ulaya hii, Harmonize anashika trending namba 1, namba 2. DRC Congo namba 2, Kenya namba 2, Mozambiki Harmonize na wimbo wa I Made It unashika nafasi ya 3. Qatar, nchi ya matajiri. Ukisikia nchi ya matajiri ujue ni nchi ya matajiri. Walijenga viwanja vikubwa vya mpira, mashindano yamefanyika pale World Cup, mmeona nyinyi wenyewe Qatar. Watu walitengeneza viwanja, baada ya kombe la dunia kuisha wakavunja. Harmonize anashika trending namba 1 katika nchi ya Qatar. Ukitoka katika nchi ya Qatar, kuna nchi ya Denmark anashika namba 7. Sudani Harmonize anashika namba 5. Ethiopia Harmonize anashika nafasi ya 7. China kwa kina Jackie Chan huko anashika nafasi ya 7. Belgium anakocheza huyo Mbwana Samatta na ametamba sana, wakina Romelu Lukaku, Kevin John Mbappe yuko nchi ya Belgium. Harmonize anashika nafasi za juu. Jamani, tuwe na heshima na mziki wa Harmonize. Ukitoka hapo nchi ya Ujerumani alikozaliwa Adolf Hitler, mnajua nyinyi alikozaliwa Adolf Hitler, nchi ya Ujerumani, wimbo wa I Made It unashika nafasi ya 25. Nimekutajia nchi 15. Nchi za Ulaya ziko 4, nchi za Afrika Magharibi ziko almost kama 2 au 3, nchi za Asia ziko 2, Qatar pamoja na China, Afrika Mashariki na kwingineko kote. Harmonize anazidi kuburuza. Sasa huyu Baba Levo na Juma Lokole na H Baba watuletee sasa takwimu za hiyo Mapozi trending inashika nafasi ya ngapi? Kwa sababu hata hapa hapa Tanzania Harmonize ndo anaongoza, anashika nafasi ya kwanza. Achilia mbali hizo nchi zote ambazo nimezitaja. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata kama tuna ushabiki au tunalipwa pesa, tunalipwa hela, tuwe na nidhamu, tusiwe na tabia ya kupindisha uongo kuwa ukweli. Mimi namuongelea Harmonize, namuongelea Rayvanny, lakini kwenye ukweli mimi huwa nasema kweli, huwa sijivungi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa kweli mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Nimepiga pale panapostahili.